Habari za tangu jana.
Nzuri.
Nichukue nafasi kumshukuru tena Mungu kwa nafasi aliyotupatia leo. Wale ambao tulikuwa pamoja jana, tulimwomba Mungu atupe afya, uzima na ikimpendeza tuwe pamoja. Na binafsi nimefurahi kuona mhutubu mwenza ambaye tumekuwa tukimsubiri kwa kipindi kirefu, sasa tuko naye. Mungu ambariki kwa kisa ambacho amekieleza, na kiukweli hichi kisa cha effort alichokieleza na mimi nilikuwepo.
Amen.
Kwa hiyo alipokuwa anasema basi tu nikaa najisikia raha. Wakati huo nilikuwa sijawa mchungaji, lakini nilikuwa miongoni mwa washiriki, na ninakumbuka muda si mrefu akiwa na huyo rafiki aliyemtaja walifanya effort kubwa sana kule Bagamoyo. Kwa hivyo nimekuona leo kakaangu Yohana, Mungu akubariki, karibu sana kwenye mikutano.
Amen.
Wangapi tumekuwa nao mfululizo kwa siku tangu tumeanza mpaka leo? Asante. Wale ambao ni leo ndio tuko nao, asante. Na niliwaambia kwamba masomo ninayoenda nayo ukinifata tangu tumeanza utanielewa zaidi ya vile utakavyonielewa leo ninavyoanza. Siku ya kwanza tulijifunza somo zuri lililokuwa likisema Mungu ni nani. Lakini siku ya pili tulijifunza ulimwengu usioonekana, na tukakubaliana kuna ulimwengu ndani ya ulimwengu usioonekana. Lakini humo ndani pia tukajifunza habari za watu, nisiite watu, majina mawili. Jina la kwanza lilikuwa likiitwa Mikaeli, na huyu Mikaeli hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na malaika zake. Lakini jina la pili tulijifunza la joka, na Ufunuo 12 fungu la 9 nasema joka yule wa zamani aliye shetani na Ibilisi. Nilifurahia sana namna ambavyo Mikaeli ameelezwa katika Biblia.
Amen.
Na wale ambao tulikuwa pamoja mnakumbuka kabisa jinsi tulivyoona Mikaeli alikuwa miongoni mwa wale walio mbele. Na tukaangalia wale walio mbele ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Lakini nafsi ya Neno katika Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la 3 kisha nenda la 14 lilituambia naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Lakini ukienda fungu la 14 linasema Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Na nitaomba nisomee haya mafungu mawili tu kukumbushia ili wale ambao ampo tuweze kwenda pamoja. Tukahitimisha kusema yule Neno ndiye mwana wa Mungu aliyefanyika mwili. Na tukamuona mwenyewe akisema katika Injili ya Yohana, msomaji. Injili ya Yohana 8 na lile fungu la 56, 57, 58 linasema.
56 linasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Sema rafiki yangu. Anao, nisikilize vizuri, yule hasa uliyekuja leo, nataka nijenge msingi ili twende pamoja. Yaani anayeongea hivi ni kijana wa miaka 30, anaongea na wazee wenye miaka 60, 55, 50, alafu anamzungumzia mtu aliyewahi kuishi miaka takribani elfu kadhaa iliyopita. Alafu anasema, yani yeye huyu kijana mdogo anawahadisia eti Ibrahimu alivyoiona siku yangu alifurahi, wakati Ibrahimu akiwepo yeye katika umri alionao duniani hakuwepo. Haya maneno yaliwakwaza sana viongozi, wakamwambia haya maneno.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50.
Wayahudi wakamwambia, Hivi we Yesu dogo hata miaka 50 huna?
Nao umemwona Ibrahimu?
Ulimuonaje huyo Ibrahimu? Akasemaje?
Yesu akawaambia,
Hilo fungu tutalirudia tena. Yesu akawaambia,
amini amini nawaambia,
ninachowaambia ni hakika na ni ukweli,
yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Kabla Ibrahimu hajakuwako, mimi ndiye yule ninayeitwa niko.
Niko.
Kumbukumbu nini Kutoka 3. Somaji.
Ndio.
Yaani niwaambie Wageni pamoja na wenyeji, hakuna kitabu kizuri kama Biblia.
Amen.
Maana ni kitabu ambacho hakijaacha jambo. Nataka tu nikujengee msingi ili tunavyoondoka unielewe, hasa katika somo la leo, sana sana yule ambaye hukuwepo siku zilizopita nyuma. Kutoka 3:14, msomaji.
Neno linasema, Mungu akamwambia Musa,
Linasemaje? Hebu sikiliza, anayeongea hapa na Musa amejitambulisha kwa jina la Mungu, akasemaje?
mimi niko ambaye niko.
Hivi na kule Yesu amejitambulishaje?
Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Kwa hiyo huyu niko, mimi niko, ni Mungu mwenyewe anajitambulisha akisema, Mungu akamwambia Musa, mimi naitwa niko.
Niko.
Ndiyo yule aliyeuvaa ubinadamu na yeye akathibitisha Wayahudi, yule aliyejitambulisha kwa Musa akaitwa niko, ndiyo mimi, ambaye kabla hata huyo Musa hajalikuwepo, mimi nilikuwepo na nilimuona Ibrahimu. Kwa hiyo niliwaambia watu waliokuwepo kwenye mikutano hii, usije ukatembea kwa haya. Huyu Yesu, Neno, Mikaeli ni majina aliyoyatumia, na nitakuja kukwambia siku za mbeleni, kila jina alilolitumia lina maana yake, na maana yake ni nini tunayopaswa kuijua.
Amen.
Na jana kama ulikuwepo, tukazungumzia mtu kiumbe wa pili ambaye alitambulishwa anaitwa nyoka, na tukaona kwamba huyu nyoka ndiye Ibilisi na Shetani. Na kama ulikuwepo jana, tukaona vita ya kwanza iliyofanyika kwenye ulimwengu usioonekana kunakoitwa mbinguni. Na hii vita ilikuwa kati ya huyu Mikaeli na huyo joka, na huyu joka akatupwa. Kama una kumbukumbu jana tukajiuliza alivyotupwa akaenda wapi? Biblia ilituambia kazi ya shetani yuko ni kuzunguka ndani ya hii dunia. Na jana nikakuhadisia namna dunia yetu ilivyoumbwa na utaratibu waliopewa wazazi wetu walipowekwa katika ile bustani niliyowatajia jana, inaitwa bustani ya Edeni. Katika ile bustani ya Edeni, baada ya Mungu kuwaweka, aliwapa utaratibu wa namna wanavyopaswa kuishi mle ndani. Na kama una kumbukumbu nzuri, ndani ya ile bustani kulikuwa kuna miti miwili ina sifa peculiar, ni sifa za pekee. Waliambiwa chakula chenu ni matunda ya kila aina, lakini kuna mti mmoja uliitwa mti wa uzima. Huu hawakukatazwa kula, lakini mti ulioitwa wa ujuzi wa mema na mabaya walikatazwa na waliambiwa wasiule. Jana rafiki mmoja alinipa kikaratasi kenye swali, nitajibu maswali mengi siku ya Ijumaa. Akaniambia kwenye swali lake kwamba mchungaji, eti ule mti ni tendo la ndoa. Sasa wa kwanza kula tunda alikuwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke na nyoka walifanya tendo la ndoa. Nisikilize, ni mti, sio tendo la ndoa. Kwani tendo la ndoa mti? Sio, ni mti kabisa. Mti gani? Na mimi siujui, ila jina lake wa ujuzi wa mema na mabaya. Je, leo upo duniani? Hapana, si, maana ungalikuwepo tungaliujua tu. Maana hata walipokula huo mti walizuiwa wasile mti mwingine ambao naamini hata huo mti mwingine haupo kwa sasa, lakini ulikuwepo kwenye bustani ya Eden. Jana neno langu la mwisho nilisema hivi, huyu Mungu hatupendi. Nisikilize vizuri nisiende peke yangu. Huyu Mungu sio mzuri. Hivi kwa nini achukue mti wa ujuzi wa mema na mabaya alafu auweke kwenye bustani? Anatutafuta nini sisi? Kama tu yeye ni mwema, angetuumba zetu, asingetuwekea miti, atuache. Yaani mti wa kujaribiana usiwepo, ili tu maisha yaende hivi. Mpaka leo tusingekuwa na kitu kinaitwa kifo. Nitasema mbele, utanisikiliza. Lakini jana nilitoa kisa, naomba nikirudie kidogo leo. Niliwahadisia habari ya mke na mume walionunua meza ya chakula nyumbani. Yaani hapa Dar es Salaam familia baadhi wanavyoishi, nyumba yao utakuta kuna sebule, kuna makochi ya sebuleni, lakini kuna sehemu ya chakula, waga kunakuwa na meza na viti. Wakihitaji kula wanakwenda kukaa kwenye hivyo meza na viti, wanakula. Hawa wazazi wakainunua hiyo meza, Wakapanga na viti vizuri ili itumike wakati wa chakula. Lakini wakati wao wako sebleni wamekaa, mtoto wao wa miaka 3 akapanda juu ya hiyo meza. Kakiwa juu ya meza kanacheza. Alivyogeuka, unajua hizi meza ambazo una uwezo wa kunyanyua la juu ukaliweka pembeni, ukitaka kulirudisha unalirudisha. Mama akawa anafikiria huyu mtoto akisogea pembeni meza inaweza ikapinduka. Akafanya nini? Mama akamwambia kwa upole kabisa, mwanangu, usicheze kwenye hiyo meza, shuka. Mama anaendelea kuongea na mumewe. Baba naye alipogeuka, katoto kanaendelea. Baba kama unavyojua wa baba, kwa sauti ya ukali, mwanangu ushuke usicheze. Na baada ya kusema hivyo, muda mfupi kale katoto kakaanguka, kakaumia, kakaanza kulia. Jana niliuliza swali, hivi nani alaumiwe? Wazazi walioleta meza au katoto kalioitumia meza vibaya na maelekezo waliopewa? Tatizo sio meza, tatizo maelekezo. Nisikilize vizuri, tatizo sio mti wa ujuzi wa mema na mabaya kuwepo katika bustani ya Eden. Tatizo maelekezo tunayopewa. Na nisikilize vizuri, anayetoa haya maelekezo ni Mungu aliyetuumba, na anapotoa maelekezo anajua zaidi ya vile sisi tunavyojua. Hebu niseme vizuri, natamani unielewe somo la leo. Ngoja niseme vizuri. Ukienda kununua bodaboda, pikipiki, utaambiwa kabisa kwamba hii pikipiki mafuta inayotumia ni petroli. Lakini sikiliza, aliyekitengeneza kile chombo anakuambia hiki chombo kinatumia petroli, ila hakulazimishi uweke petroli. Wewe unaweza ukaamua ukitoka hapo ukaenda ukachukua maji lita 10 ukaweka. Na hata kupiga, hata kulaumu, hata kufanya chochote, ila kitakachotokea chombo hakitaenda. Na injini inaweza ikafa. Kwa nini? Umeweka kitu kisicho sahihi ndani ya chombo. Aliyekitengeneza, yani mimi hapa naongea na wewe, ninachojua kwenye pikipiki ama gari, ninachojua ni kufungua na kaa pale ninapokaa. Kuna kasehemu aliyetengeneza gari ni muungwana kweli, akatuwekea kasehemu kakudumbukiza funguo. Na mimi nimekakalili ako kasehemu, nikifika tu nadumbukiza, alafu nikisukuma mbele gari inawaka. Nikitoka hapo, huyu mtengenezaji wa gari ni muungwana, akaweka na kagia hapa pembeni, akatuwekea na herufi, anasema ukitaka kwenda mbele weka kwenye D, ukitaka kurudi nyuma weka kwenye R, kama uko kwenye matope mazito weka kwenye ero, kama unapandisha kilima weka kwenye namba 2. Lakini nisikilize, mimi nikiingia kwenye gari naweza nikakataa, nataka kwenda mbele nikaweka reverse. Nikasema tu huyu aliyetengeneza gari lake na maelekezo yake sitaki, nafanya ya kwangu, narudisha zangu kwenye R, ila mimi nataka niende mbele. Nini kitatokea? Gari haitaenda mbele, itarudi nyuma. Swali, hivi mwenye makosa mtengeneza gari au mimi niliamua kutumia ninavyotaka?
Wewe hapo.
Nasema hivi ili tumuelewe Mungu. Leo hii duniani kuna watu wanamlaumu Mungu kwa kila kitu. Yaani kila jambo mtu anamlaumu. Katembea barabarani kajikwaa, lawama kwa Mungu. We Mungu, hichi kisiki hukukiona? Na wewe kwa nini usitembee na tochi gizani? Na unajua ni giza hauoni. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia vita iliyopigana mbinguni, somo letu la leo, pambano kuu sehemu ya pili, vita iliyopigana duniani. Nilitaka nikutengenezee huo mtazamo ujenge kwanza kichwani, ya kwamba lengo la Mungu kuweka ule mti sio ili binadamu ale afe. Lengo la Mungu lilikuwa ni hili. Mungu alitaka amwangalie binadamu aliyemuumba, anamsikiliza na kumuheshimu. Ndiyo sababu tu. Na nisikilize vizuri, Mungu hajakuumba wewe kama roboti. Yaani nyumbani kwangu TV haiamui inavyotaka, mimi ndo naiamulia. Yaani mimi nikifika nyumbani ndo naamua TV wake izimwe, maana nina ka control, nina kalimoti nafanya. Lakini mimi na wewe, Mungu hajatuumba hivyo. Mungu ametupa uhuru wa kuamua. Anakupa maelekezo kisha anakuacha ufanye maamuzi.
Maelekezo gani? Anawaambia Adamu na mkewe katika kitabu cha Mwanzo 2:16-17.
Mwanzo 2:16 na 17 neno linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Inasema msomaji, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema.
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Mungu anaruhusu kula matunda yote.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo. Hayo ni maelekezo. Unajua hata hapa duniani kuna vitu tu, hata wewe angalia hivi barabarani hapo tunapopitaga barabarani, magari yanayotoka Temeke sasa hivi kuelekea Tazara yanapita upande wa kushoto. Ndio taratibu zilivyo, ila dereva hulazimishwi. Unaweza wewe ukaamua kupita upande gani, ila kitakachokukuta utaona. Kwa nini kinakukuta? Unaenda kinyume na utaratibu uliopewa. Kwa hiyo Mungu anaongea na watoto wake aliowaumba. Na nisikilize, Mungu ndiye anayetujua sisi zaidi ya vile sisi tunavyomjua. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya sisi kuwepo, yeye yupo. Mungu akikwambia kitu fulani usifanye, anapoona yeye sio unapoona wewe. Lakini binadamu tulivyo, kwa nini nisifanye? Yaani alafu sijui shetani katuweka nini kichwani, tunavyokatazwa ndivyo tunavyovipenda. Na vilivyokatazwa ni vitamu. Yaani vilivyoambiwa usifanye ndivyo unaviona vitamu na haupo tayari kuacha kuto kuvifanya. Hata wazazi wetu walielekezwa namna ya kuishi, lakini wao hawakuhitaji kuishi Mungu alivyowaelekeza. Waliamua kuishi wanavyotaka wao. Kitabu cha Mwanzo 3. Baada ya maelekezo ya Mungu, Mwanzo 3 fungu la kwanza.
Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza neno linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Sema rafiki yangu. Naamini mliokuwepo hapa ikitajwa nyoka mnaelewa ni nini, maana nimeshamsema nyoka ni nani.
aliyofanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke,
Sasa nyoka anazungumza na mwanamke aliyetoka kwenye ubavu wa mwanaume.
hati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Eti ni kweli Mungu amesema hivi,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akaanza kumuhubiri nyoka Injili.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Yaani namwangalia jinsi huyu mwanamke alivyokuwa anaongea. Unajua mwanamke akijua kitu tena awe na umri mdogo huwa ni tabu. Yaani nahisi anamwambia hivi, wewe kumbe hujui, ngoja nikueleze. Yaani anampasha, anampa elimu. Matunda ya miti yote kwa taarifa yako tumeambiwa tule. Anaendelea kumueleza, lakini anayemueleza, nisikilize, huyu anayeelezwa ni shetani mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hakuna kiumbe anayemshinda duniani hata mbinguni isipokuwa Mungu peke yake, Mungu mwenyewe. Na niliwaambia wale mliokuwepo hapa, ana nguvu na uwezo zaidi ya unavyofikiria. Mwenye uwezo wa kumshinda ni Mikaeli, na huyu Mikaeli tulisema ni nani? Endelea msomaji.
Yesu. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Mwanamke anaendelea kuhubiri matunda yaliyo katikati ya bustani.
Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Yaani vyote alivyovisema mwanamke ni ukweli, hakuna uongo hata huu.
Moja.
Lakini angalia kilichofuata.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Shetani akamwambia mwanamke.
hakika hamtakufa.
Hivi yupi wa kumsikiliza? Najua sasa hivi niko, ndio maana nasema usipange kukosa somo hata siku moja. Eti muumbaji na aliyeumbwa yupi mkweli?
Aliyeumba.
Sasa mwanamke amesimama katikati, anapaswa afanye uchaguzi. Uchaguzi gani? Aliyemuumba yeye mwanamke alimwambia usile. Sikiliza vizuri. Shetani nilikwambia aliumbwa na Mungu akiwa malaika mkuu mbinguni. Shetani aliyeumbwa na Mungu na wakakorofishana mbinguni, sasa ameshuka duniani aendeleze ukorofi wake, anamwambia mwanamke hamtakufa. Alafu mwanamke anakuwa na uhuru wa kuchagua kati ya hawa wawili nani amtii. Niseme kwa majonzi, Biblia inasema hivi, endelea.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Anaongezewa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakapokula matunda mti huo Mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Haleluya.
Amen.
Haya yote anatamanishwa mwanamke. Hebu nikuuzie wazo kwa ajili ya muda. Ukiwa na muda endelea kusoma hicho kitabu cha Mwanzo, utayakuta mambo mengi. Lakini mimi ninachotaka nikiseme ni hiki. Mwanamke akashawishika, akachuma tunda, akalila, na akuishia hapo, akabeba tunda akampelekea na mumewe, na mumewe naye akala. Cha kwanza kilichowatokea baada ya kula tu, wakajikuta hawana nguo, wako yaani kila mmoja hana nguo. Wakakimbia, wakaenda wakajificha ili Mungu asiwaone. Hebu niiseme hii vizuri. Mungu aliyowaumba anakuja kuwatembelea, anakuta wamevunja taratibu zake na wamejificha. Alafu sikiliza, sikiliza vizuri, Mungu jinsi anavyotupenda, anawatafuta akimuita Adamu, Adamu anaitika naam. We uko wapi? Anaambia mzee, nimesikia unakuja, nimejificha. Kulikoni Adamu? Umekula ule mti niliyokuambia usile? Nilitegemea Adamu tu angesema hivi, ni kweli mzee, naomba unisamee. Lakini Adamu alijibu hivi, Mungu, mwenye shida ni wewe kuniumbia huyu mwanamke, ndio ameniletea tunda. Usingeniumbia nisingekula. Mungu akamgeukia mwanamke, mwanamke kulikoni? Mwanamke naye anasema, Mungu, mwenye shida ni wewe, usingemuumba huyu nyoka nisingekula. Lawama zinamrudia Mungu. Mimi huwaga nawaambia washiriki wenzangu ya kwamba ningalikuwa mimi ni Mungu, hata nisingekuja kuwafata. Na wafatia nini? Nikiwa huko huko mbinguni tu ningeita, Adamu, umekula ujala? Huyu mwanamke uliyenipa, naambia Adamu kufa ti chini, kafa. Nauliza mwanamke, umekula ujala? Ah, nyoka kufa ti chini. Na nisikilize, Mungu bado hata sasa hivi ninavyoongea na wewe, Mungu bado ana uwezo wa kuumba binadamu. Ndio maana tunaendelea kuzaliana. Ningeshuka zangu nikaja hapa duniani nikaumba wengine wangapi? Wawili. Alafu ningewaambia sikilizeni, huu mti msile, mkikaidi mkala, mnaona hizi maiti mbili chini, mjiandae, huyo naondoka zangu mbinguni. Wewe unafikiri watakula? Na uhakika huyu Adamu akijisahau wa pili ndo anaenda kula, afu anaipita maiti, anasema we nani afe? Angerudi, asingeenda kula, angeacha. Nisikilizeni ndugu na dada, ukweli ni huu: kati ya Mungu na shetani nani muongo? Nani aliye muongo? Muongo ni shetani. Kwa nini nasema ni muongo? Kiukweli tangu wale hayo matunda binadamu wanakufa. Fungua kitabu cha Injili, cha kitabu cha Mwanzo hicho hicho. Tangu wamekula binadamu wanakufa. Mpaka hivi tunavyoongea na wewe binadamu wanaendelea kufa. Mwanzo 5, nenda usome fungu la 5 linasemaje?
Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 5, neno linasema, siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
ndio, Akafa. Nyoka anasema hamtakufa, lakini neno la Mungu lilivyosema sasa linatimia. Akafa Adamu. Fungu la 8 hapo hapo.
Mstari wa 8 unasema, Seti akaishi miaka 500 akamzaa Enosh.
sema rafiki yangu. Ndio.
Seti akaishi baada ya kumzaa Enosh miaka 807. Akazaa wana waume na wake.
Ndio.
Siku zote za Seti ni miaka 912 akafa.
Akafa. Nenda fungu la 11.
Fungu la 11 neno nasema siku zote za Enoch ni miaka 905 akafa.
Akafa. Nenda 14.
14 nasema siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa.
Akafa. Nenda fungu la 17.
Fungu la 17 neno nasema siku zote za Mahalaleli ni miaka 865 akafa.
Ndio. Hivi unanielewa unayenisikiliza? Shetani anasema hamtakufa, Mungu akasema mtakufa.
Walipokula tunda, tangu amekula tunda mpaka leo hii tunaendelea kufa. Hata ninyi mliokaa hapa ni mashahidi, mmeshapoteza watu wenu wa karibu sana mliowapenda. Yuko mtu amekaa hapa mwanaye alilala mauti. Yuko mtu amekaa hapa kuna ndugu yake wa karibu alikufa. Yuko mtu amekaa hapa alifiwa na mama yake. Anachokisema Mungu ni ukweli na hawezi akaongopa. Nisikilize vizuri. Hivi Mungu aseme uongo ili apate nini? Ikiwa mbingu na vyote viijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana wa majeshi.
Sasa akuongopee wewe ili apate nini? Maana leo hii kuna mtu anakuongopea ili apate anachokitaka. Yaani anaweza akaja kwako akaua hata mtu. Mtu yuko ofisini anahitaji kwenda kwenye biashara zake, anaenda kwa bosi anamwambia shangazi amefariki. Kwa nini anaongopa? Apate ruhusa aende anakotaka. Sasa Mungu akuongopee wewe ili apate nini? Maana vyote unavyovijua wewe ni vya kwake, na akitaka viwepo vinakuwepo, akitaka visiwepo havitakuwepo. Akuongopee ili apate nini? Biblia katika Injili ya Yohana 8:44 inamtaja muongo asiyefaa. Kitabu cha Injili ya Yohana 8 fungu la 44, msomaji.
Neno linasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu huyo Ibilisi ndizo mnazopenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Kwanza alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Wala kusimama katika kweli.
Huyo Ibilisi sio mtu wa ukweli.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Na sio kwa sababu yoyote ile, ila hana tabia hiyo ndani yake. Yaani shetani ni muongo siku zote.
Asemapo uongo, usema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo.
Tena Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo hii nataka ujue kabisa shetani ni muongo, na unisikilize vizuri, hajakoma tangu kwenye bustani ya Eden mpaka leo hii anaendelea kuwa muongo. We mwanamke uliyekuwa hapa, uje kukutana na mwanaume alikwambia nakupenda, ukinikubalia na kuoa. Alikuoa? Na utakuta kabisa mwanaume wakati anakushawishi, mimi nakupenda, nataka niwe na wewe, nitakununulia gari, na ndala imekatika aliyovaa miguuni. Imefanyeje?
Katika.
Yaani tabia ya shetani nitakwambia mpaka leo ninavyoongea na wewe ipo na inaendelea. Mungu anasema hivi, ukila utakufa. Leo shetani kaja na uongo, ukifa unaendelea kuishi. Haujawahi kusikia hiyo? Yaani mtu akifa anaendelea kuishi. Utakuta nilitokewa na bibi kizaa baba amenitembelea. Mimi nimeishi sana huku pwani pwani, maeneo ya Bagamoyo huko. Utakuta wamejenga vibanda vya Kinyamkela, wanaamini ni watu wa zamani wana uwezo wa kuja. Nakumbuka na wenzangu tulikuwa tukirudi shule kwa miguu tunatembea, wakati mwingine kwenye hivyo vinyamkela tunakuta wamepika kuku rosti, ugali wameuweka hapo, na sisi tunatoka shule tuna njaa. Tulikuwa tunasogea hapo tunavuta ile mboga na chakula tunakitandika. Tukitoka hapo tumeshiba murwa tunaondoka. Kesho tukipita tunasikia wanaambiana, mwenzetu yule ndugu yetu alikula jana, alikula. Kumbe sisi tumekula. Yaani ukipita hapo na wakati wao wanaongelea kwamba ndugu yetu alikula, kumbe aliyekula ni nani? Mpaka leo hii uongo wa shetani. Jana niliwaambia kazi ya shetani ni kuzunguka zunguka duniani tangu afukuzwe mbinguni mpaka sasa. Na niliwaambia juzi ya kwamba anafanya hivyo kwa sababu Biblia ilituambia ana muda mfupi ili aingizwe kwenye moto wa umilele. Anahitaji wanachama wa kwenda nao kwenye moto wa milele. Ni muongo, tena baba wa uongo.
Uongo.
Lakini mimi nilikuwa na hili swali, sijui kama wewe uliwahi kujiuliza, ya kwamba aliyekula tunda ni Adamu. Hivi mimi na wewe tuliokaa hapa tuna makosa gani? Akati Adamu yupo, sisi tulikuwepo? Kwa nini Mungu kutuonea na sisi tu tuliokutana naye njiani? Kwa nini tu na sisi asituambie? Maana tushaelewa. Atuangushie na sisi kamti ketu, atuambie usile. Mi sili wala sitaukaribia. Ezekieli, msomaji, Ezekieli 18:20 inasema.
Ezekieli sura ya 18 mstari nao ni wa 20. Neno linasema, Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
la Mungu ndio, Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana atauchukua uovu wa baba yake.
Yaani mtoto hawezi akachukua dhambi za baba yake,
wala baba atauchukua uovu wa mwanaye.
Hata baba hawezi kuchukua uovu wa mtoto wake.
Haki yake mwenye haki,
haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu,
na muovu huyo muovu Ndiyo.
utakuwa juu yake.
Sisi tuna makosa gani leo? Kama aliyekosea hivi, kwa nini asingekufa tu mwenyewe Adamu? Tena Mungu angemuua vizuri, asingemuua haraka haraka. Yaani angekuwa anashuka anang'oa kucha mbili za mguu wa chini, mbili tu na pliers, ngama ngama, anaondoka, anamwacha tu analia. Kesho kutwa akirudi anakata zake sikio, Mungu anaondoka zake. Lakini sisi tunahusika nini? Maana mimi na wewe ulikula tunda uliyekaa hapa. Nini sisi kinachotuhusu? Nisikilizeni vizuri. Shida ni hii. Adamu alipewa dhamana ya kufanya maamuzi ya kizazi chake, sio tu ya kwake yeye. Kwa hiyo Adamu na mkewe wangesema hatuli huu mti, watoto wote wangewazaa wakiwa hawana dhambi wala hawana asili ya dhambi. Lakini pindi walipokula tu wakakubali kuwa wadhambi, na watoto wanaowazaa, nisikilize vizuri, hawawadhai wakiwa wadhambi, ila wanawazaa wakiwa na hali ya dhambi. Wewe umewahi kukuta ng'ombe kazaa kuku? Au panya kazaa paka? Kwa hiyo sisi tunahusika kwa sababu gani? Adamu akizaa anazaa aliyefanana naye. Kwa hiyo tulipozaliwa tukazaliwa na asili ya dhambi. Nisikilize vizuri, nitakupa mfano. Hatujazaliwa na dhambi, ila na asili ya dhambi. Ngoja nikupe mfano unielewe asili ya dhambi tulionayo. Warumi 7.
Warumi sura ya 7
15. Warumi 7:15, msomaji.
Warumi 7 mstari wa 15, neno linasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda.
Linasema, ndiyo, Nenda fungu la 10 na nenda 5. Sawa, hebu ngoja nilielezee hilo alafu utafungua 5:12. Yaani anachokisema, jema analotaka kulifanya alifanyi, ila baya asiloombwa ndilo analolifanya. Ngoja nikupe mfano. Unaona huu mkutano tulipokuwepo hapa, sisi tumekuja na wako walioalikwa kuja, lakini njoo hapa hapa kwenye hivi viwanja hapa, njoo. Usimwalike hata mtu mmoja, usiweke hata mahema. Wewe chukua hivi vyombo vya mziki viweke, weka tu rushalo tili tili tan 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 tela, uone watu hutawaalika, hutawaita, utawakuta wapo hapa kati, tili tili tan tan tan. Na ukimsogelea ukamuuliza, mwenzangu we, hii sherehe unaijua nani? Ah bwana we, mimi nilikuwa napita zangu tu hapa nimekutana nayo. Na huku yuko bize na haukumuita wala hukumwambia. Kwa nini? Nisikilize vizuri, binadamu tulivyoumbwa tunadhaliwa na asili ya dhambi, ikiwa na maana hii, mema tunayoyataka hatuyatendi, ila tunazaliwa na hali ya kupenda kutenda maovu. Si mnaona mmekaa hivi mmetulia? Ngoja ipite gari kule naimba nyimbo za ajabu. Mi na huyu demu tunapendana sisi kila sehemu. Utakuta mtu kakaa hapa anaanza kutikisa kichwa pam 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 pam. Yaani baadaye ndo atashtuka kwamba yuko kwenye ibada, sema kumbe tuko kwenye ibada. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini hiyo hali inakutokea? Nisikilize, ndio asili yetu tulionayo. Yaani dhambi ndivyo sisi tuliokuwepo hapa ndivyo tulivyo. Nisikilize, hayuko hata mmoja wetu hapa mwenye nguvu ya kushinda dhambi. Kwa nini? Tumezaliwa tukiwa na asili ya dhambi. Na ndio maana angalia, mambo mazuri yanayomhusu Mungu watu hawayapendi na hawako tayari kuja, lakini mambo maovu yasiyomhusu Mungu watu wanayapenda na wanayafurahia. Na sio wa kulaumiwa. Kwa nini? Ndivyo tulivyo tangu dhambi imeingia. Kila anayezaliwa anazaliwa hivyo. Na ndio maana Paulo anasema hivi, anatamani kulifanya jema lakini halifanyi. Kwa nini? Kwa sababu tamaa yake inapingana na asili ya vile alivyo. Hata wewe uliokuwepo hapa, yawezekana kuna makosa fulani unayafanyaga na unasema kabisa hii ndio ya mwisho, sirudii tena, lakini baada ya muda unarudia. Kijana mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, Naomba uniombee. Kuna kitu kinanitesa sana. Naambia kitu gani? Dhambi ya uzinzi. Naambia inakuwaje? Yaani nikianguka nikastubu, nikitoka hapo napanga mikakati kabisa, sirudii, naweka mpaka ratiba za maombi, lakini ukipita mwezi tu nimerudi. Ni asili yetu. Nisikilize vizuri, ili mwanadamu ashinde dhambi kuna kitu cha ziada ambacho kiukweli sio chetu, tunapaswa tupatiwe. Nani wa kutupa? Usipange kukosa kwenye hii mikutano. Tunahitaji kitu kingine cha ziada ili kitusaidie kushinda dhambi, na bila kukipata hicho kitu kazi yetu itakuwa bure. Kitabu cha Warumi 5:12, msomaji. Warumi 5 fungu la 12 linasema, Warumi 5:12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti itawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa nini? Walikuwa ndani ya Adamu. Maana Adamu akamzaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Kaini. Adamu akazaa mtoto wake wa pili anaitwa Abel. Abel na Kaini wakakorofishana kwa sababu ya ibada, mmoja akamuua mwenzie. Adamu akamzaa Sethi. Mpaka mimi na wewe tuliokuwepo hapa ni kizazi kinachotokana na chimbuko la Adamu, na tunadhaliwa tukiwa na asili ya dhambi. Nisikilize vizuri, sio tukiwa na dhambi, ila tuna asili ya dhambi. Petro wa pili.
Petro wa pili.
Petro wa pili 2:19, msomaji.
Petro wa pili 2:19, neno linasema.
Linasemaje?
Wakiwaidia uhuru.
Wakiwaidia uhuru.
Nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Maana mtu akishindwa na mtu.
Sikiliza, mtu akishindwa na mtu
huwa mtumwa wa yule mtu.
Yaani Adamu na mkewe walivyoshindwa na shetani, tangu siku ile ni watumwa wa shetani. Yaani mimi na wewe tangu wazazi wetu wa kwanza waliposhindwa, tumekuwa watumwa tulio chini ya uweza wa shetani. Yaani shetani ana uwezo wa kukutumia wewe anavyotaka. Na ndio maana niliwapa mfano, nikasema wakina mama, mfano mliokuwepo hapa au vijana wadogo, haukuwahi kuambiwa na mtu anakupenda na hakuwa na mpango na wewe, alikuwa anakuongopea? Haukuwahi kuingia kwenye tatizo lolote ambalo hukulitegemea kwa ajili ya mtu mwingine. Tangu siku hiyo sisi binadamu tuko chini ya utawala wa shetani. Tunahitajika cha kwanza kutolewa katika utawala wa shetani na kupewa nguvu ya kusimama tukiwa wakamilifu pasipo dhambi. Na hii inahitaji jambo la ziada. Warumi 6:16.
Warumi sura 6 na ule mstari wa 16, neno linasema.
Linasemaje?
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zake, nafsi zenu, mmekuwa watumwa wake katika kumtii?
Ndiyo.
Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Hiyo ndiyo shida iliyotokea duniani leo. Na ndiyo maana kuna vitu vikitokea hapa duniani usiwe mwepesi kulaumu. Jua kabisa ni matokeo ya madhara ya dhambi. Kwa nini? Sasa hivi anayetutawala ni shetani. Na ndio maana tunapenda maovu kuliko vitu vizuri. Yaani vitu vinavyomhusu Mungu si sana kuvipenda, ila viovu tunavipenda. Kwa nini? Tuliama. Nisikilize. Adamu na mkewe walipokula tunda wakatoka alipo Mungu, wakaama zao, wakaja kuungana na shetani. Kwa hiyo wakiwa na shetani, wanapozaa watoto, anayetawala ubongo wao ni shetani na ni waovu. Na ukumbuke ameungana na shetani, anasubiri moto wa milele. Mpaka mimi na wewe tunaozaliwa leo tunasubiri moto wa umilele. Ili kutoka kwenye hii hali tunahitaji kabisa kitu cha ziada. Na wote waliomwamini na kumkubali shetani, Biblia inasema hivi katika Warumi 3:23.
Warumi sura 3 mstari wa 23, neno linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
ndiyo,
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa
Kwa sababu wote wamefanya na kupungukiwa.
dhambi na utukufu wa Mungu.
6:23
Sura ya 6 mstari wa 23 neno linasema,
inasema hapo hapo Warumi.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hivyo tangu mwanadamu ameanguka, amekuwa mdhambi, mpaka sasa ninavyoongea na wewe, sisi ni wadhambi na tunaosubiri kifo cha umilele. Nisikilize vizuri, tunasubiri kifo cha milele na sio kifo cha muda mfupi, ni cha milele. Yaani ukifa umekufa na hautokuwepo tena. Nisikilize, pamoja na haya yote yaliyotokea, bado, nisikilize vizuri, Mungu akaamua, Mungu mwenyewe akaamua kutoa nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisikilize, na mimi nimesimama hapa mbele yako na nitakuwa hapa kwa siku 12 13 zilizobaki kukwambia ya kwamba pamoja na kwamba tumezaliwa kwenye asili ya dhambi, pamoja na kwamba tuna dhambi, lakini bado kuna tumaini ndani ya dhambi tulizo nazo.
Amen.
Injili ya Yohana 3:16 inasema,
Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16 neno linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
fungu lile la 16 linasema, ndiyo, ndiyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanaye pekee,
Hebu nisikilize, Mungu akaamua kufanya mabadilishano. Anayepaswa afe milele, Mungu anasema huyu anayepaswa afe milele kwa kosa la kula tunda hatokufa, ila namtoa mwanangu afe kwa ajili yake,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Niliwaambia juzi, kama unakumbuka, nitakwambia kwa nini Yesu, kwa nini neno alifanyika mwili. Mungu mwenyewe aliyetuumba hawezi kwenda kinyume na taratibu zake alizoziweka. Taratibu zake zinasema hivi, ukitenda dhambi kifo. Na sasa ukweli unasema wanadamu wote duniani wanapaswa kufa kifo cha milele. Lakini Mungu akaamua kwa mapenzi yake kwetu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda wewe. Nisikilize, ukisikia mtu anasema ulimwengu, sio magari, sio, ni wewe.
Amen.
Ni sawasawa na ukisikia nchi za nje wanasema hivi, Tanzania ni maskini, wanamaanisha nini?
Watu.
Yani sisi watu maskini. Kwa hiyo hata Mungu anaposema akaupenda ulimwengu, yani Mungu anasema hivi, nampenda Peter. Na nisikilize vizuri, anampenda asiyempenda. Sijui umenielewa? Yaani mimi Peter, asili yangu ni ya dhambi, nimezaliwa kwenye dhambi na sina mpango wa haki, lakini Mungu anasema hivi, nakupenda. Na siishii hapo, mimi Mungu sifi, lakini nataka nije duniani nife. Na nisikilize, nife kifo cha milele kwa ajili ya nani? Ya Peter. Nitakufaje? Mwanzo 1 fungu la kwanza. Yohana, samani. Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza, la pili na la tatu.
Yohana sura ya kwanza.
Fungu la kwanza, la pili, la tatu, hapo mwanzo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo alikuwepo neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Yaani yeye huyo ndiye muumbaji wa vitu vyote.
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Hakuna. Kwa hiyo wakati Mungu anaona binadamu amemtii shetani, Mungu akaumia, anasema hapana, pamoja na kwamba alidanganywa, alishawishiwa, akanikataa, bado nampenda. Nitafanyeje mimi niliye Mungu? Nami nataka niende duniani nikaonane na binadamu. Cha kwanza nimwambie ukweli, nampenda. Haleluya.
Amen.
Lakini nikisema niende hivi hivi, hebu soma Kutoka 33 fungu la 20. Nikisema niende hivi hivi tu niende, huyu kijana, huyu binadamu atapata shida, napaswa niende vizuri.
Nitaendaje sasa? Kitabu cha Kutoka
Kutoka 33 mstari wa 20.
inasema,
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu,
kisha akasema, anaosema hivi ni Mungu, huwezi kuniona uso wangu,
maana mwanadamu ataniona akaishi.
maana mwanadamu mdhambi, mimi na wewe hatuwezi kumuona Mungu kwa macho yetu mawili tukaishi. Na wakati huo huyu Mungu huyu anataka aje atueleze aliyoyafanya shetani ni uongo na sio kweli. Sasa atakujaje? Na anataka aje? Injili ya Yohana, Injili ya Yohana. Nenda fungu la 14.
Neno linasema, naye neno alifanyika mwili
Ndipo Mungu akaamua, nisikilize ndugu yangu, ndipo Mungu akaamua, natoka kwenye mwili wangu jinsi nilivyo, maana binadamu hawezi kunitazama, hawezi kuniona, sitaweza kuongea naye, ngoja nivae mwili walionao wao.
akakaa kwetu,
Alafu akaja zake kwetu.
nasi tukauona utukufu wake.
Eti walioishi na Mungu akiwa kwenye mwili wa kibinadamu, na wao pia walimuona eti Mungu anasinzia. Hivi mnanielewa?
Ndio.
Akiwa kwenye mwili wa kibinadamu. Samanini kwa hii mifano, huku mjini kidogo mmeendelea, vijijini nyumba ya kuishi iko hapa, choo kiko wapi? Kule. Eti Yesu naye anaenda na kopo, kanishika mkononi. Na haya yote anayafanya, nisikilize, sio kwa ajili yake, kwa mapenzi aliyonayo kwako.
Amen.
Na nisikilize vizuri uelewe mapenzi yake yalivyokuwa si ya kawaida. Anao uwezo wa kuumba binadamu wengine, lakini akaamua siumbi wengine, nampenda huyu huyu.
Amina.
Hivyo alivyo nampenda. Samanini jamani, miaka ya nyuma mimi sikuzaliwa humu ndani kwenye hili kanisa. Mfano tu, miaka ya nyuma uliimbwaga wimbo na msanii anaitwa Dudubaya. Unasema pua kama nini nakupenda tu, midomo kama ngili nakupenda tu. Mnaukumbuka? Yaani Mungu wewe ulivyo, huna chochote utakachokifanya akuchukie. Anakupenda tu.
Amen.
Tena lafuzi ya Kisukuma inasema vizuri kabisa, nakupenda tu. Nakupenda tu. Anakuambia nakupenda tu. Hati eti Mungu anaamua kubeba fedhea ya kibinadamu, anakuja kuishi na sisi kwa mapenzi. Na nisikilize, haji tu kuishi, anakuja kuweka njia sahihi, maana shetani ameongopa na sasa tunakufa. Anakuja kuweka nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Hebu ngoja niwaambieni huyu Yesu jinsi alivyo. Injili ya Yohana 14, msomaji.
Yohana sura ya 14.
Unaweza ukaanzia fungu la kwanza, la pili, la tatu. Hebu twende hapo.
Neno linasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndiyo. Yesu anawaambia akiwa duniani katika mwili wa kibinadamu, msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, haka niaminini nami.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali
Ndiyo. Kama sivyo. Ndiyo. Anatoa ahadi akiwa anaonyesha pamoja na kwamba leo mnakufa, pamoja na kwamba leo mna machangamoto mnaopitia, ila kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee kila amwaminie. Yesu anawaambia mkiniamini, naenda zangu mbinguni kuandalia mahali, ili nilipo mimi nani muwepo pale.
muwepo.
Hebu endelea, endelea rafiki yangu.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Ndiyo. Ai, atakuja tena atukaribishe kwake. Endelea.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili alipo yeye. Kuna kamsemo anakapenda watu, ulipo nipo.
Nipo.
Endelea.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako, somo langu la kesho, nami niendako mwaijua njia. Kwa nini? Nimeshawaambia njia, maana nimekuja mwenyewe kukaa duniani, nimekuja kuzungumza na nyinyi na nishawaeleza, maana sasa njia mnaijua. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Endelea msomaji.
Mstari wa 5. Tomaso akamwambia,
Tomaso bwana ana shida zake, akamwambia Yesu,
Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia?
Yaani Yesu, tuheshimiane, njia hiyo iko wapi? Tunaielewaje? Endelea msomaji.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Akamwambieje? Come on. Tafadhali rudia tena.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambiaje? Kuna mambo matatu hapo, sio somo la leo. Nataka nikujengee picha. Yesu anajiita, cha kwanza, yeye ndiyo njia. Njia ya kukutoa kwenye dhambi na hali ya kufa milele, kukutoa akupeleke wapi? Kwenye uzima. Uzima gani? Wa milele.
Na nisikilize, anasema hivi, na mimi Yesu ndiyo msema ukweli, yule shetani msema uongo. Hebu endelea msomaji.
Mtu aji kwa Baba
Mtu aji kwa Baba
ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi,
Hebu sikiliza hiyo sentensi ya mwisho. Kama mngalinijua mimi Yesu,
mngalimjua na Baba.
Tangu
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
tena Da. Natamani kipindi Yesu alivyokuwa hapa duniani ningalikuwepo. Haki ya nani kila alipo ningekuwepo. Sijui, lakini kuna wakati napiga picha eti Mungu aliyetuumba anakaa na sisi kutuambia habari njema kwa ajili ya maisha yetu. Ndugu yangu uliyekuwepo hapa duniani humu tunapoishi kuna shida na changamoto nyingi, na kuna kitu kinaitwa kifo, lakini huyu Yesu anatoa nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Hebu msikilize, kifo unachokufa wewe leo Yesu anakiita hivi 11:11 Yohana.
Yohana sura 11 na ule mstari wa 11.
Yesu anakiita hivi
mstari wa 11 neno
11.
Aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, Rafiki yetu Lazaro amelala.
Akawaambieje?
Amelala.
Amelala. Endelea fungu linalofuata.
Lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Alafu Yesu anasema nakwenda nikamuamshe.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Wale wanafunzi wakamwambiaje? Bwana, sasa amelala Kwa nini tusumbuke kwenda kuliamsha jitu lililolala? Achana nalo, atapona.
Lakini Yesu alikuwa akiwaambia, ananena habari za mauti yake.
Ndio.
Nao walidhania kuwa anena habari ya usingizi.
Akawaambia kwa lugha yao wanavyoelewa. Akawaambia, endelea.
Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
Yani kwake yeye ni usingizi, wakati sisi tunaelewa ni kifo. Yani leo ukifa ukiwa umemwamini Yesu, haujafa milele, ila umelala Na ngoja nikuhakikishie, atakuamsha.
usingizi.
Nenda fungu la 40, la 39 na 40.
Sura ya 11 mstari wa 39 na 40 neno linasema, Yesu akasema, Liondoeni jiwe.
Anasema, Akasemaje? Anawaambia alipofika kwa Lazaro amekufa na siku ya 4 kaburini, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki,
Martha dada yake na kipenzi kaka yake aliyefariki akamwahi Yesu, akamwambia Yesu, ananuka,
akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Leo ni siku ya 4, harufu ni mbaya, wakilitoa hilo jiwe hapata kalika. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu?
Naam, yani Ukiniamini tu. Yani Yesu anachokihitaji kwako, ukimwamini
tu.
Alafu angalia cha mwisho alichokifanya.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Alafu
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
akasema, Baba, ndio
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
naam
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadikia kwamba ndiwe ulionituma.
Alafu
Akisha naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku
naam, akasema, Lazaro, toka Nje, aliyekufa siku 4.
nje.
Alafu
akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa kwa leso. Naye Yesu akawaambia, Mfungueni, mkamwache aende zake.
Akawaambieje? Alafu Alo, alo, Kama unanielewa nipungie mkono.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Eti kifo cha leo ni usingizi. Na ngoja nikwambie wale msiojua, ili fungu ukilisoma, hii Biblia imeandikwa kwa lugha kubwa mbili, nitasema mbele, Kigiriki na Kiebrania. Yaani hapo Yesu hakuita tu jina moja, maana angeita jina moja Malazaro wote wangefufuka. Yaani ingalikuwa leo mimi jina langu ni Peter John Chibago, Yesu tu akiita Peter toka nje, Peter wote wangefufuka. Yaani wangeshangaa paka Peter wengine wako nao. Hey, say, ilibidi aite kabisa Peter John Chibago, ndio nakutaka utoke huko. Wengine subirini kwanza, nitakuja mara ya ngapi?
Ya pili.
Hivi nikuulize uliokuwepo hapa, hii dunia tunayoishi na jinsi shetani anavyotutumikisha, tunatumaini gani? Leo nataka nikutangazie kwenye hii mikutano, pamoja na kosa alilolifanya baba yetu wa kwanza, bado kuna nafasi ya pili.
Amen.
Kesho nitakwambia hiki, ngoja nikuhadisie kidogo kidogo tu alafu tufunge. Unakumbuka kwenye Biblia Yesu alipokuwa anakufa, kesho tutasoma. Alipokuwa anakufa msalabani alisema hivi, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Unajua Yesu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachukua uzima wake wa milele, anautoa, anaukabidhi kwa Baba. Na ukumbuke ukisema Mungu kuna Baba, Neno ambaye ni Yesu na Roho. Kwa hiyo anampa Baba katika zile nafsi tatu, anatoa uzima wake anampa Baba. Alafu anachukua kifo cha kila mtu duniani cha milele, akafa. Lakini Biblia inasema mshahara wa dhambi ndiyo mauti. Yesu maisha yake alivyoishi hakuwahi kutenda dhambi hata siku hii
moja.
Mungu akasema hawezi akabaki huko chini na mwili wa kibinadamu, akafufuka. Alipofufuka, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, ni somo la kesho na kupatia picha. Alipofufuka tu, mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa anaitwa Mariamu wa Magdala. Wengi wamezoea kumuita Magdalena. Akataka amkimbilie amkumbatie, akamwambia mama, sijaenda wapi?
Kwa Baba.
Alikuwa anaenda kufanya nini? Alikuwa anaenda kwa Baba kumuuliza, Baba, sisi watatu ni Mungu wenye haki na tunatenda haki. Sasa mimi nimekufa kifo cha milele kwa kosa gani? Ndipo Baba anamwambia hivi, nisikilize vizuri uliyekuwepo hapa. Ndipo Baba anamwambia hivi, sikiliza, sikiliza Yesu, ule mpango wetu tuliopanga ndio sasa unatimia. Unatimia hivi, kile kifo chako ulichokufa wewe milele, binadamu yeyote duniani atakaye kuamini wewe, yeye hatokufa. Kwa nini? Wewe ulishakufa. Alafu uzima wako uliokabidhi kwetu tutamchotea yeye aishi milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, ishi kwa matumaini, bado tuna nafasi ya pili.
Amina.
Mungu anachokihitaji kumuamini. Basi huna kingine cha kufanya. Kuna wimbo mmoja na upendaga, kuamini njia pekee ni anachokihitaji Mungu ni imani. Jenga imani na tumaini kwake. Kesho nitaendelea na kipengele hicho cha mwisho. Nataka kesho uone tumaini katika nyakati ngumu za kifo cha milele. Bado tuna nafasi ya pili. Mimi na wewe tulio hai tuna nafasi ya kuishi milele, na ikitokea tukafa sasa tukiwa tumemchagua Yesu maishani mwetu, tutakuwa tumelala katika tumaini. Na ameahidi, na alionyesha mfano kabisa, ameahidi akafanya, na kwa mifano, kwa kufufua Lazaro. Bado Yesu anasema atakuja mara ya pili, atatuita, tutatoka makaburini.
Amina.
Wangapi wanasema Mungu nisaidie katika maisha haya ninayoishi nikakuchague wewe, maana ni wewe pekee unayenijua na ndiye tumaini langu. Kama ndilo hitaji lako, simama tuombe pamoja. Simama rafiki yangu tuombe pamoja. Kama moyoni mwako namwambia Yesu asante, somo la leo limenionyesha pamoja na ukosefu wa wazazi wetu wa kwanza, pamoja na vifo tunavyokufa leo, lakini bado kuna nafasi ya pili, na sehemu yangu ni kukuchagua. Na ukimchagua Mungu, maana yake umeamua kuishi kwa taratibu alizozipanga. Nami namuomba Mungu asikie imani na tendo lilolifanya la kusimama mbele zake. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, uliyetuumba ili tuishi milele, lakini muovu shetani kwa kutudanganya tulianguka dhambini. Leo hii tumeona upendo wa thamani ulio nao kwetu. Uliacha mbingu na vyote kwa ajili yetu, ukavaa mwili wa kibinadamu wenye aibu. Uliishi na sisi, ulitufundisha na kukujua wewe. Nasi leo tumesimama kwa sababu ya kuhitaji nafasi ya pili uliyoitoa. Tusamee dhambi tulizo nazo.
Na Yesu, unapotusamehe dhambi zetu, tupatie nguvu na uwezo wa kusimama tukiishi kuwa wakamilifu katika ulimwengu huu. Muandae kila mmoja kwa imani. Kifo kinachowatisha watu leo kisiwe tishio kwetu. Hebu tuthibitishe katika tumaini la haki na mpango ulio nao kwa wokovu wetu. Watoto wako watatawanyika kurudi manyumbani. Nenda pamoja nao na uwarudishe tena kesho. Uwepo wako usitupungukie. Nguvu yako ya rehema ikaambatane na kila mmoja wetu. Kwani nimeomba nikiamini katika jina lake Yesu. Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Tumesikia mbiu